Kwanza kabisa kwa majina nitambulika kama Idrisa Amri au kwa jina la kazi langu naitwa P Master, ni music producer ambaye leo hii nimezindua studio yangu mpya. Studio inaenda kwa jina la Mando. Sawa. Katika uzinduzi wangu nimependa kumkaribisha kaka yangu na kaka yangu FID Q pamoja na Belle 9 na wengineo. Lakini pia nipende kutoa shukrani kwa uwepo wenu nyinyi waandishi wa habari. Nikiangalia vyombo mbalimbali hapa akiwepo Ayo TV, nikiangalia SamMisago, nikiangalia kuna Global, kuna TV, kuna Kerima Story na wengineo wengi, na hata ambao hawakuweza kufika siku hii ya leo. Pia napenda sana nimshukuru ndugu yangu hapa niliye naye ambaye ni tajiri wangu, anaweza akajitambulisha mwenyewe, nipo naye katika kazi hii. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, ni kwamba hii studio yangu ninaifungua leo itakuwa ina record label, na record label yangu itakuwa tofauti kidogo, na pia hii ndani ya hii studio yangu itakuwa ina vipaji vingi sana, na nimefungua kwa ajili ya kusapoti mziki kwa Watanzania, yani kwa ajili ya kuweza kukuza vipaji vidogo kuanzia mashuleni mpaka huko tunapokwenda. Sawa. Pia hii studio yangu haibagui mtu yoyote. Ninakaribisha watu tofauti tofauti, wakiwa wakina Diamond, wakiwa na wakina AliKiba, wakiwa wakina Harmonize na wengine tofauti tofauti, kwa sababu hii studio nimeifungua ili iweze kujenga urafiki, iweze kuleta umoja na mshikamano katika hii kazi yetu. Lakini mimi siwezi kuwa mzungumzaji sana. Mzungumzaji mkubwa sana leo atakuwa ni mgeni wangu rasmi ni FID Q, lakini ninachoweza kuwaaminisha au kuambia ndugu zangu wa Tanzania na wengine wote, nimewaletea studio ya kisasa yenye vyombo vya kisasa kabisa. Nadhani mmeangalia, nimeleta mziki ambao, yani vyombo ambavyo mziki wake unapumua, sio mziki ule wa kawaida. Kwa hiyo kakaangu FID Q, wewe ndio utakuwa mwongeaji sana katika hii. Kwa hiyo nawakaribisha sana ndugu zangu, karibuni sana katika studio yetu, na studio yangu itakuwa inakwenda kwa jina la Mando Music. Sawa. Lakini nitoe tu angalizo kwa ambao tayari wana record label na studio, lazima wakubali changamoto. Hii tunafungua, nimefungua hii studio si kwa sababu tu ikae, ni kwamba iweze kusapoti vijana na wao pia ambao wako huko mbele wakubali changamoto ambazo tunazowaletea. Hata hao maproducer tayari wapo sokoni, nao pia inabidi wakubaliane changamoto, kwa sababu mimi ninakuja na utofauti. Sawa, nakuja na utofauti kidogo. Siwezi kupiga huu muziki ambao wao wanaupiga huu, mimi nataka nije na identity yangu. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba niwakaribishe sana, pia niukaribishe mgeni wangu rasmi FID Q, karibu sana.
Asante. Mimi kabla ya yote ningependa kumsikia Madam President kama ana lolote. Karibu.
Kwa jina naitwa Hadija Rungwe. Niko hapa nawakilisha hii studio kama PR na pia nitakuwepo kwenye marketing. Kwanza niwashukuru wote kwa ujio wenu, mmetupokea vizuri na nawasihi wa Tanzania mtupokee kwa mikono yote miwili. Studio mmeiona, mtaiona iko vizuri. Tunatoa wito kwa kampuni tofauti tofauti na wasanii wakubwa na wadogo. Karibuni sana, tupo tayari kwa kazi na kuanzia leo tupo tayari. Kwa hiyo karibuni sana na natamani kufanya kazi na nyie as soon as possible. Asanteni.
Asante. Habari. Nianze tu kwanza kwa kuwashukuru wote kwa kuja katika uzinduzi wa studio hii, lakini niwaambie kitu kimoja kidogo sana. Mimi nilikuwa nakaa mtaa huu, nyumba hii hapo. Hawa watu wa hii studio ni watu ambao nilikuwa nakaa nao kijiwe hapo nje. Kwa namna moja au nyingine walihamasika na masuala haya ya muziki, pengine labda kwa lifestyle yangu, kwa muziki wangu mimi na marafiki zangu ambao wamekuwa wakiwaona hapa. Na ndio maana nafikiri ni muda mrefu sana hamjawahi kusikia vitu kama hivi, kama mtu kafungua studio na anasema kwamba ana mpango wa kuifanya ikawa record label, aweze kuchukua wasanii, awanyanyue, anyanyue vipaji, anyanyue vijana wenzake. Ni mara chache sana. Kwa hiyo hii inakuja kutokana na kwamba watu wanakuwa na wamekutana na watu ambao wana maono sahihi, maono positive ambayo yamelenga zaidi katika kunyanyua future ya kijana wa Tanzania. Kama mjuavyo, mimi ni mtu ambaye huwa anafanya open mic ambayo basically ni kama kuwatengenezea watu platform ya kuweka kwenye global stage, kwa sababu kuna watu wengi ni waimbaji wazuri mabafuni kwao.
Unaelewa vizuri, lakini akienda mbele ya watu sauti haitoki. Wakati nafungua ile open mic, nilikuja kugundua kwamba sio tu vipaji vipya vinahitaji lile jukwaa, hata mastaa pia wenye mangoma makali ambao yana hit wakuwa wanahitaji lile jukwaa, kwa sababu sio wote wenye mziki mzuri wanajua namna ya kutumbuiza na hadhira au audience ikafurahia. Kwa hiyo wale wasanii wenye akili wakawa kuja nao katika open mic kwa ajili ya kushiriki vitu kama vile. Wamenileta hapa kwa sababu wanajua hii ni sura ya msanii wa Tanzania ambaye mara nyingi huwa ana muda wa kubeba vipaji vipya. Ndio maana wakanileta katika studio hii hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu mbili: jirani yao wa siku nyingi ambaye wameniona kimziki zaidi, lakini pia kama mtu ambaye ana sura ya kudili na vipaji vipya. Kwa sababu hizo za msingi nilikuwa naomba kwa pamoja, ndugu waandishi wa habari, majirani, marafiki, majamaa, tuwasapoti Mando Music kwa lolote, kwa sababu studio ni zaidi ya kurekodi tu muziki na vitu kama hivyo. Tuna matangazo ya biashara pia, itakuwa sio mbaya yakija huko. Waliniibia siri, wana mpango wa kufungua mpaka masuala ya videos na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuanzie huku kwanza, wauone umuhimu na faida za uwekezaji wao, ili wasife moyo, waweze kufanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu hawa watu ni watu wenye nia, wametanguliza nia yao kwanza na maono kabla ya ile hela, ambacho ni kitu sahihi zaidi. Nafikiri mimi ni mwongeaji sana, mkiendelea kunisikiliza mtawasha kamera mpaka asubuhi. Niseme kwamba mimi nimemaliza maongezi yangu haya, na labda nipokee maswali.
Tunashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmefika kwa wingi and hongera sana brother kwa kitu ambacho umefanya. Hongera sana madam. Kitu kikubwa mimi ambacho naweza nikaongea hapa ni kwamba tuna studio chache ambazo zina ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa hiki kitu ambacho nimekiona, nategemea ubora mkubwa sana kwenye music industry yetu Tanzania, Afrika Mashariki na dunia. Yes, ni hicho.